Mzigo unaanzia pale pale tulipoishia. Wale akawa na nyata anapiga chabo huku na huku, akagundua kuwa hakuna mtu na kisha akaamua kuelekea sehemu ilipokuwa laptop. Akafika kisha akaichukua laptop na akageuza ili acheze mbele. Ile tu anageuza akakutana na mkono wa Nyamblet umeshika bastola. Nyamblet anaonekana ni shoga, ila anageuka huku na huku kujiwekea gadi. Akawa amepeleka mkono ili achukue perfume. Kisha Wale akachukua nafasi hiyo akampiga huyu Nyamblet kwa kutumia kitu kizito, na hapo Nyamblet akafall down. Mshikaji akawa amejump na kisha akaelekea mbele. Anafika mbele anakutana na Nyamblet mwingine. Huyu akajifanya kama anasalenda hivi, lakini akamotea akampiga kwenye sanduku la kula. Huyu Nyamblet naye akafall down. Mshikaji akaamua kuchukua nafasi hiyo akakimbia moja kwa moja mpaka kwa Martha. Martha akachukua laptop yake na mshikaji akawa ametulia hapa. Okay, sawa. Manyamblet baadaye wakawa wameamshana. Sasa ili shoga likawa bado limelala chini. Huyu mwingine akawa anamwambia kuwa anatakiwa awe strong, lakini hili shoga likawa linasema lenyewe halijazoea hayo mambo. Okay, lakini wakakubaliana waendelee na msako moja kwa moja. Sasa upande wa pili yupo Wale, yupo Martha. Wanafanya utaratibu wa kuhama rumu ambayo walikuwemo, lakini Manyamblet nao wanasonga ado ado huku wakichechemea. Sasa Martha akawa wa kwanza kuwaona Manyamblet, akacheza mbele, huku Manyamblet wakawa wanajaribu kufungua milango. Wana mafunguo kinoma noma. Funguo zikafeli za kwanza, wakachukua kwenye begi funguo nyingine, yani wako furu mkoko. Kisha Martha na Wale wakaingia kwenye rumu nyingine. Sasa kitu alichokifanya Wale akawa ameamua kuwapigia maskari simu. Akiwa anapiga simu, maskari wanamwambia hawana hela ya kuweka mafuta, kwa hivyo awe mvumilivu. Lakini Wale akawa anasema inatakiwa afike mapema, akawa analalamika kinoma noma. Sasa Martha ndo anachanganyikiwa zaidi, anasema sasa tutafanya nini? Lakini Wale anamtuliza, anasema hii issue nitaihandle, we baki hapa. Okay, sawa. Martha akawa anakata, akawa anamwambia Wale, tafadhali ninakuhitaji ukiwa hai, bado mimi nakuhitaji. Lakini Wale akasema hata usijali, nitarudi nikiwa salama. Jamaa akajifanya komando na kisha akaamua kufungua mlango na kucheza mbele. Huku Manyamblet walikuwa bado wanasogea sogea mbele, wote wameshika pistol mkononi. Okay, sasa ukiwa hapa tayari wanamtaitisha Wale, akiwa hana la kufanya akasalenda mikono juu, hakuna namna. Sasa washikaji wakawa wanamuuliza maswali, iko wapi simu na je, haujapiga simu kuita polisi? Mshikaji akasema hapana. Kisha mmoja wao akaamua kwenda kumtafuta alipo Martha, akawa anachungulia na kisha akambamba Martha bana. Hapa akamchukua akamvuta akamtupia huko. Martha akawa amepiga kelele. Sasa zile kelele zikawa zimewashitua Wale pamoja na Nyamblet lile shoga. Wale akachukua nafasi hiyo akampiga yule shoga na kisha akamnyang'anya piston. Akacheza mbele mpaka kwenye chumba cha Martha, uso kwa uso na Nyamblet lingine. Martha akampiga yule Nyamblet kwa kutumia kitu chenye uzito na kisha akafall down. Wawili hawa wakawa salama. Okay, Martha na Wale wakachukuana mpaka kwenye chumba cha Wale. Wale akawa anamtuliza Martha, anamwambia sikiliza, inatakiwa utulie hapa, mimi nitaenda kuihandle situation. Lakini Martha akawa anasema huwezi kwenda huko, ni hatari. Wale akasema tulie hapa, mimi nitarejea. Martha akasema nihakikishie kama utarudi salama. Wale akasema usijali. Kisha Wale akasonga mbele kikomando. Upande wa pili Martha huku akawa amebaki anaogopa, akajichimbia ndani ya pazia, anaogopa kinoma noma. Okay, sasa tuachane na huko. Huyu Nyamblet shoga akawa ameingia mpaka kwenye chumba ambacho Martha anaweka vinywaji. Akafungua hapa kisha akachukua kinywaji kidogo, akawa anatikisa tikisa, akawa anapata kinywaji. Yaani ili shoga likajifanya kama liko nyumbani vile. Sasa wakati liko hapa, kumbuka Wale alikuwa ananyata kuelekea huko. Mzigo unatuonyesha kwa Martha. Martha akawa amepata ujasiri kidogo, akaamua kunyanyuka na kwenda kukaa sehemu ambapo Wale anakaa akiwa anapiga mziki. Akaiona picha, picha ilikuwa ni ya baba yake na Wale. Sasa upande wa Wale yuko anasogea mbele kwenye chumba kile ambacho yupo Nyamblet, akawa ametinga mpaka kwenye chumba kile kile. Sasa akiwa hapa anamkuta yule Nyamblet yuko hapa, akamsalendesha na kisha akawa anamkokota msombe msombe mpaka hapa. Bwana we, Wale alifanikiwa kuwataitisha wote, akawafunga na kamba na kisha akawaturiza mturizo wa kuturizika. Mwamba akaamua kuelekea kule aliko Martha. Moja kwa moja Martha akawa amefungua huku akiwa anamwangalia Wale. Wale akatimba mpaka kwenye chumba kile. Martha akawa anamwangalia, anamuuliza, vipi, uko salama? Jamaa akasema yes, niko salama. Kisha wakachukuana mpaka kwenye kitanda cha Wale.
Martha akawa anaona aibu hata kumtazama Wale akawa anashindwa, lakini akajipa ujasiri akamwambia Wale, samahani, nimekuwa sio mtu mwema sana kwako. Lakini Wale akamcheki Martha na kisha akamwambia, usijali, hayo yamekwisha kuisha, nimekwisha kukusamehe. Martha akawa anamuuliza Wale, vipi kuhusiana na hii picha? Wale akasema kuwa ile picha ilikuwa ni ya baba yake na ndiye aliyemfanya yeye mpaka akapenda mziki. Martha akawa anamwambia, pole sana, mimi pia baba yangu alifariki kwa kujinyonga, ni kama tuna historia sawa tu. Mshikaji akamwambia okay, pole sana. Mzigo unatupeleka upande wa pili, yupo Martha, yupo na rafiki yake Vivian. Sasa Martha akawa anamsimulia Vivian jinsi ambavyo Wale yalimsaidia alipovamiwa na mnyambreti. Sasa Vivian badala amsikilize Martha, yeye anafikiria mambo yake, anasema umesema mlikuwa naye usiku wote, ehe, mkafanya na nini tena? Yani mlifanya nini kama vile kukisi, kuhagi na mengine kama mlifanya na nini? Lakini Martha akasema tatizo lako nafikiri ni utani. Nani angekumbuka kukisi? Nani angekumbuka kuhagi kwenye situation kama ile? Kisha Vivian anasema basi aishe mama. Okay, sasa Wale na Martha walikuwa sehemu fulani hivi wanapata kinywaji pamoja na chakula. Martha akawa anaongea na Wale akamwambia anaomba msamehe. Kisha Wale akasema hata sio na wasiwasi. Martha akachukua simu yake akampa Wale amwandikie namba yake, watakuwa wanawasiliana. Kisha Wale akaipokea akaandika namba. Martha akasema nikusave nani? Wale akasema ni save vyovyote vile. Kisha Martha akaichimbia simu. Martha akamwomba Wale wapige cheers ya urafiki, lakini Wale akakataa akasema wewe si ulikataa kuwa rafiki. Wawili hawa wakawa wanapiga ujoki fulani hivi. Mwisho wakagonga cheers ya urafiki. Siku iliyofuata Wale alikuwa anaongea na mama yake na Martha. Mama yake na Martha anamwambia kuwa Wale amtunze Martha kwa sababu Martha ni mtu yuko kuru sana. Sasa Martha akawa anaona wivu, akaamua kumnyang'anya Wale simu, akawapokea akasema halo mama. Kisha mama akawa amekata. Martha akamuuliza Wale, ehe, niambie mama alikuwa anakuambia nini? Lakini Wale akasema hiyo ni siri yetu mimi na mama yako. Okay, basi bana, akawa anamwambia hivi, unajua mama yangu anataka niolewe. Kisha Wale akasema wewe unasemaje? Martha akasema mimi naona muda bado, nitaliwaza hilo baadaye. Wawili hao wakawa wamepiga story hivyo. Mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Leo hii ipo Wale pamoja na Martha wako wanakunywa kinywaji, lakini pia wanaangalia movie ambazo ni za mapenzi. Wakiwa hapa wanacheki movie za mapenzi, wawili hawa nao pia wananogewa, wanajikuta wanaanza kuingia kimahaba mahaba, wanacheka, wanafurahi, wanakunywa, wanagonga cheers, yani mambo yakawa kimahaba mahaba tu kama ile movie. Basi bana, Martha akamkokota Wale akamvuta mpaka chumbani kwake. Sasa Wale akaona sio uzembe, akamchukua akambeba Martha na kisha akamtupia kitandani. Wawili hao wakawa wame have time, yani watoto wakalale, wakubwa wana mazungumza. Dakika chache ikawa hivyo tu. Okay, sawa. Leo hii Martha alikuwa akimsimulia Vivian kilichotokea yeye na Wale. Vivian akawa anasema, ehe, kwa hiyo ukapata utamu, si ndio eh? Lakini pia upande wa pili Wale alikuwa anamsimulia mshikaji wake. Mshikaji wake akasema, kwa muda ulioondoka nilijua lazima utaua tu, we mtu mbadi sana. Okay, turudi upande wa pili. Leo hii Wale yuko na Martha. Wale akaamua kumwambia Martha hisia zake, akamwambia kuwa anamhitaji na anampenda, anahitaji awe girlfriend wake. Lakini Martha akasema yeye hahitaji watu wa type kama ya Wale kwa sababu Wale ni mwimba mziki, kwa hivyo hawezi kuwa girlfriend wake. Sasa Wale akiwa hapa akajihisi very disappointed, lakini Martha alikuwa anaomba hata urafiki tu. Okay, muda ukasogea, usiku ukaingia. Martha akawa yuko disappointed, akawa analia tu, akawa anafikiria pengine huenda anamhitaji Wale, mbona moyo wake unauma. So akawa amebaki hapo usiku hana furaha. Kesho yake asubuhi Wale yuko na mshikaji wake wanatoka out. Sasa njiani wakakutana na Martha pamoja na Vivian. Jamaa akaamua kuwakatia katia miwani na kisha kazama ndani ya gari na kisha akawasha gari na kuteleza. Okay, sawa. Tukio hili la Wale lilimuumiza sana Martha, lakini pia Vivian akawa anamuuliza Martha nini tatizo. Martha akawa anajitetea tu. Sasa Vivian akaamua kumletea chai Martha, akamwambia chukua hii upoze moyo wako, lakini bado ilikuwa inauma noma noma. Sasa mshikaji pia alikuwa anaumia. Martha leo hii alikuwa ametulia usiku akiwa na laptop yake, bado kila anachokifanya alikuwa anaona akiendi, yani akijaribu kuandika mambo hayaendi. Lakini pia Wale alikuwa akijaribu kuingiza verse kwenye mziki wake, lakini inagoma, anachana karatasi anatupa, yani mambo yalikuwa hayaendi kabisa. Basi bana, Martha akachukua simu ila mpigie Wale, lakini akawa anajiuliza anaanzia wapi.
Lakini bado tu mambo yakawa magumu kwake, yani kila akifikiria anahisi na hisia na Walei. Sasa huku Walei akaamua kuamka. Huku napo tunaonyeshwa Martha kaamka, wawili hawa wote wakaamka bana na kuelekea sebuleni. Baada ya kufika hapa sebuleni, wote wawili wakajikuta wanakutana sebuleni. Sasa Martha akaamua tu kusema ukweli kwa Walei, akamwambia sikia, ninajua nimekuumiza sana, lakini tafadhali nimekubali, nataka uwe mtu wangu, nataka niwe girlfriend wako. Mshikaji akafurahi akamkumbatia Martha na kisha wawili hao wakaingia kwenye mahusiano rasmi. Na hapo ndipo tunagonga besela ya mzigo wetu safi huu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.